Kabisa kimwili na kiroho. Siku ya leo nina neno fupi tu ambalo nataka nishare kwa watu wa Mungu. Yes, ni kwamba leo katika pitapita zangu huko mitandaoni kuna habari nilokutana nayo. Yeah. Kuna mdada ambaye niloona anapostiwa ya kwamba RIP. Yaani katika pitapita zangu mekuja kuona kuna mdada alopostiwa RIP, inamaanisha kwamba kuna mdada nilomuona anapostiwa ya kuwa amekufa. Sasa mdada ule nikaja kuona mbona amekufa na umri mdogo sana, iko vipi? Sasa nikataka kufuatilia nijue ya kwamba alikufa aje, kwa sababu hata kwa section ya makomenti kule kila mtu alikuwa anauliza ya kwamba ilikuwaga aje hadi akafa huyu mdada. Lakini nikafuatilia nikaja kugundua kwamba yule dada kilichomuua ni alifanya ajali na sehemu aliyofanyia ajali akafa. Yaani alikuwa yuko vizuri, lakini kuna kipindi ambacho alienda sehemu kwa sababu ya kujifurahisha. Na baada ya kufika hiyo sehemu alijifurahisha vya kutosha, kwa sababu hiyo sehemu kwa aliendaga kulikuwa ni show ya msanii fulani. Katika hiyo show alifurahi, alienjoy vya kutosha, yawezekana hata pombe alikunywa. Na baadaye alipokuwa anarudi akafanya ajali na pale pale akafa. Na kwa nini niseme hivi? Aza, kwa nini nilete haya tena mbele za watu? Ni kwamba kifo ni kitu ambacho kipo karibu yetu kipindi chote kile. Yule mdada alikuwa kwenye show, alienjoy vya kutosha, anavyojua kila kitu anachokijua alikifanya. Alimuona msanii ambaye anampenda sana na ako na show karibu ya kwabo, ikambidi aende. Walokuwa naye jana wakashangaa, mbona tulikuwa naye huyu, ilikuwaje? Lakini wakashangaa kuona ya kwamba mtu alokuwa naye alikufa. Na hata ukimwangalia yule dada tu unaona unaona hata sola ya mwikolo. Kwa jinsi alivyo, kwa jinsi picha zilivyo, unaona mbona afanani huyu? Nataka kusema kwamba alikuwa ni bado ni msichana mdogo akafa. Teme ambayo niko nayo au neno ambalo niko nalo ni kukesha kwa sababu ya maisha yako. Maandiko yanasema kwamba heri wenye kukesha wakayaimarishe mambo yaliyosalia, mambo ambayo yanataka kufa. Yaani wanaheri wale wanaokesha ili kuimarisha yale mambo ambayo yanataka kufa. Ndio maandiko yanasema katika kitabu cha Ufunuo. Ni kwamba guys, kuna wapendwa wengi ambao hawapogo na hali aiza haja ya kumtafuta Mungu. Kuna wapendwa ambao hawanaga habari kabisa na Mungu. Tumekuwa na kizazi cha watu ambao hawapendi kabisa kumtafuta Mungu. Na anapoonekana kijana anamtafuta Mungu, utasikia wengine wanaanza kusema kwamba ni mambo ya wazee hayo, unajizeesha mapema, unajizeesha nani kabla ya umri wako. Ni hayo ni mambo ya kumtafuta Mungu, ni mambo ya watu wazima. Mtu wa Mungu ndio ni mambo ya watu wazima, mambo ya kufanya kazi ya Mungu ni mambo ya watu wazima, lakini kifo sio cha watu wazima. Yule mdada alokufa alikuwa bado kijana, tena mwenye sura mzuri, lakini akafa. Tena mwenye mwili ambao ni mzuri, lakini akafa. Tena alikufa kwa ajali. Hakutarajia kufa, hakuwa na mpango wa kufa, Kwa hiyo nataka kusema nini? Kuna umuhimu wa kujiweka vizuri na Mungu muda wowote ule, kwa sababu muda wowote na saa yoyote watu watakufa. Sitaki kusema kwamba watu wajiandae kwa sababu ya kufa. Nataka kusema nini? Kuna umuhimu wa kumtafuta Mungu katika maisha, kwa sababu ukitaka maisha yako yawe vizuri, mtafute Mungu. Baada ya haya maisha ambayo tuko nayo, kuna maisha mengine. Kwa hiyo hayo maisha mengine yanamtafuta hayo maisha mengine yanamhitaji Mungu. Na vile vile hata haya maisha ambayo tuko nayo, ukitaka kuishi vizuri, mtafute Mungu. Kuna wapendwa ambao haonaga habari kabisa na kumtafuta Mungu. Utakuta binti angali na umri mdogo, lakini ashavunja zile amri zote, kuanza ile amri ya kwanza ile mpaka ya 10 zote ashavunja kabisa, mpaka ile wanasemaga usiue ashaua kabisa, alitoaga mimba, na umri wake bado ni mdogo sana. Kwa hiyo watu, kuna mambo fulani ambayo tunapenda tuyahalalisha ambayo hayana halali, hayana uhalali wowote. Watu tunahalalisha kutenda dhambi kwa watoto, tunahalalisha kutenda dhambi kwa wakubwa, lakini kwa hali ya kumtafuta Mungu utasikia wanakuambia kwamba ni mambo ya watu wazima hayo, ni mambo ya wazee kumtafuta Mungu, kumtumikia Mungu ni mambo ya watu wazima. Mtu wa Mungu, dhambi kawaida yake ni kukudanganya. Dhambi kawaida yake ni kuharibu maisha yako. Lakini sasa waweza ukamtumikia Mungu, na katika kule kumtumikia Mungu haija kukataza kuwa unafanya mambo yako. Kijana, fanya mambo yako yote. Kijana, furahia ujana wako. Mchezaji, furahia uchezaji wako, lakini jua kwamba kuna Mungu. Mi sikatai watu wanaosoma, mi sikatai watu wanaofanya kila kitu. Kumtafuta Mungu haija kukataza kuwa unafanya mambo yako ya kawaida, lakini inakusaidia wewe kuwa unafanya mambo yako katika utaratibu mzuri. Kule kumtafuta Mungu kuna sababisha mpangilio mzuri katika maisha yako ya ujana aiza ya uzee. Uangalie mzee asiyejua mambo ya Mungu tu anavyosemaga, anavyokuaga. Uangalie kijana asiyejuana na Mungu anavyokuaga. Kwa hiyo huku kumtafuta Mungu kunasababisha maisha yetu yawe vizuri. Heri wenye kukesha wakayaimarishe. Kwa hiyo nataka kusema nini? Kuna umuhimu wa sisi kuwa tunasimama kwa sababu ya maisha yetu. Haya maisha ya kawaida tunayasimamia, haya maisha tunayaweka mikononi mwa Mungu. Dhambi kawaida yake ni kukudanganya, na ikishakudanganya inatawala maisha yako. Ikishatawala maisha yako, utaona thamani ya Mungu katika maisha yako. Na ukishapoteza ile thamani ya Mungu, ukishindwa kuona thamani ya Mungu katika maisha yako, utakuwa unahesabu yale mambo anayokufanyia. Wewe angalia tu unapomchukiaga mtu, hata afanye nini, utohesabu thamani ya kile kitu ambacho alikifanya. Utakachokihesabu ni ule ubaya ambao alowahi kuufanya. Kwa hiyo tuangalie na kutafuta ni yapi ambayo Mungu ashawahi kuyatenda kwa sababu ya maisha yetu haya ya kawaida haya. Maneno ya Mungu yanatusaidia kwa maisha haya ambayo tuko nayo ya kimwili. Maneno ya Mungu yanatusaidia kwa maisha haya ambayo tuko nayo ya kimwili na ya kiroho. Kumtafuta Mungu hakujawahi kumharibisha kijana. Mtu mwingine akaniambia kwamba nikimonete watu osa kuingira maombi baki wete ba osa akili bila baki wete tababu leo. Nilikubaliana naye. Mwingine akasema ya kwamba mtu wa Mungu huwa mnajidanganya sana. Maandiko anasema ya kwamba Mungu anaangalia roho. Nilikubaliana sana naye. Kwa sababu ya nini? Mungu hawezi akaangalia mwili. Yes, nilikubaliana naye.
Ndio maana nikaleta neno ambalo linasema heri wenye kukesha wakayaimarishe mambo yaliyosalia ambayo yanataka kufa. Kuna huduma za watu ambazo zinatakiwa watu wasimame kwa sababu ya zile. Kuna maisha ya watu ambayo inatakiwa watu wayasimamie kabisa, wao wanakesha kwa sababu ya akili zao. Mtu wa Mungu, ndiyo Mungu anaangalia roho. Mungu haangalii mwili. Mwili hauleti matokeo. Matokeo ya mwili yanatokana na roho. Kwa hiyo kinachoonekana kwenye huu mwili ni kile kilichotoka ndani. Kwa hiyo ndani ukiwepo usuda, usuda utaonekana hata nje. Ndio maana hata mtu akiwa anavaa bila kujistiri anaanza kusema Mungu angalii mwili. Ni kwamba tunapokuona unavaa bila kujistiri tunajua kwamba yes, roho yako haijistiri. Kwa sababu mwili ni matokeo ya yale mambo ambayo yamo ndani ya moyo wako. Kwa hiyo unatakiwa kusimama na kukesha kwa sababu ya kuimarisha tabia yako ambayo ilikuwa ni nzuri lakini ishakufa ndani yako. Maandiko akasema kwamba kuna watu wana majina ya kuwa hai lakini washakufa. Yawezekana na wewe ushakufa, yawezekana na wewe una jina la kuwa hai, na yawezekana kuna ile tabia yako ile ambayo ilikuwa nzuri, unaona kwamba haipo tena. Ni muda wa kusimama na kukesha kwa sababu ya hiyo huduma yako. Ni muda wa kusimama kwa sababu ya kutetea ile karama yako. Ni muda wa kusimama kwa sababu ya kumtafuta Mungu. Kijana, unapomtafuta Mungu sio kwamba utakatazwa kufanya mambo mengine. Fanya kila unalolifanya, lakini kumbuka ya kwamba katika maisha kuna Mungu. Siku moja tutakufa. Kumtafuta Mungu mnako kusema ndiyo ni kwa wazee tunakubali, lakini sasa kifo ni cha kila mtu. Huyu mdada nilowaambia habari yake alikuwa anaga story na Mungu, lakini hakuwa na appointment kwamba atakufa kesho. Alitoka kwenye show ya msanii anayempenda sana, lakini njiani akafa. Yawezekana na wewe yakatokea kama yalotokea kwa huyu mdada. Sasa ni wewe kujiangalia ni yapi, aidha ni kipi ambacho unatakiwa kukifanya kwa sababu ya maisha yako. Mtu wa Mungu, usikubali kufa bila kumjua Mungu. Usikubali kufa bila kumjua Yesu Kristo. Usikubali haya maisha ya kuendeshe bila kumjua Kristo. Angalia kila kijana ambaye yumo ndani ya Kristo, yupogo vizuri. Hapana baba anaingiaga maombi. Bebako nani bako ndani ya Kristo ndio nasema. Kwa sababu kuna wale ambao tunaona wanaingiaga maombi, kuna wale ambao tunaonaga ya kwamba wanaingiaga mkanisa lakini hawamo ndani ya Kristo. Kwa hiyo nao wanatakiwa wasimame, wakeshe kwa sababu ya hicho kitu ili waingie huku kwa Kristo Yesu huku. Waachane na mapokeo yao. Ni muda wa kukesha kwa sababu ya huduma, ni muda wa kukesha kwa sababu ya masomo, ni muda wa kukesha kwa sababu ya kipaji ambacho uko nacho. Ni muda wa kuacha dhambi zako. Dhambi ni kitu pekee ambacho kinakutoa karibu na Kristo. Tengeneza maisha yako, mtu wa Mungu. Tengeneza maisha yako muda wowote na saa yoyote. Hatujui kitakachotokea. Kongo kuna vita mpaka sasa. Kuna wale watu ambao walipigwa masasi na wakafa, hawakuwa na mpango wa kufa siku ile. Kama hawakujitengeneza aweza kujiweka vizuri na Mungu, mtu wa Mungu hawatafika mbinguni. Sehemu zingine nako kuna wale wanaouawa bila hata hatia, lakini sio kwamba wakiuawa ndo dhambi itatoka. Dhambi iko pale pale. Kwa hiyo na wewe hata mtu akuue, mchawi kuue, dhambi iko pale pale. Dhambi ni dhambi na dhambi ni mbaya. Ni muda wa kusimama na kukesha kwa sababu ya huduma, ya kukesha kwa sababu ya maisha yako. Mungu awe nawe huu utakayenisikiliza.